Najua kwamba kinachofungua ni Injili ikihubiriwa kwa uwezo wa Mungu, watu watafunguliwa kiroho na kimwili.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Wandugu watazamaji, hamjambo. Leo tumetembelea tofauti, tumetembelea katika kanisa moja hivi, na katika kanisa hilo tumepata bahati ya kumtembelea mchungaji. Haujambo mchungaji,
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Naitwa kwa jina la Deogracias Papolisi Mugabo, mchungaji wa kanisa la AGA, Eglise Evangelique de Jésus Christ en Afrique, nalopatikana katika mji wa Uvira, Avenue Uvira namba 1. Asante.
Asante sana. Tumetaka kujua mkutano huo wa Injili ambao umekwenda kuandaa una malengo gani?
Okay. Tunaandaa mkutano mkubwa wa For His Glory Ministries kutoka Amerika ambayo inaongozwa na mwinjilisi mkubwa Rob Watch ambaye atakuwa mhubiri wa mkutano huo tangu tarehe 7 hadi tarehe 11 katika uwanja wa Azuri. Tunawaalika wakaaji wote wa mji wa Uvira kuja kuhudhuria katika mkutano huo wa Injili utakaoanza tarehe 7 hadi tarehe 11 saa 8:30 hadi saa 12 za jioni. Asante sana.
Na ni kwa nini mmependekeza kuchukua huo mkutano kumpeleka kule kwenye Azuri? Kwa nini hakupeleka katika Stade de l'Unité?
Tulichagua uwanja wa Azuri kwa sababu kwanza kuko wazi. Hata mhubiri mwenyewe anapopenda kuhubiri anapenda mkutano uwe mahali ambapo pako njia nyingi za kuingia na kutoka. Lakini uwanja wa Stade de l'Unité una mlango moja tu wa kutokea. Kwa hiyo tuliona vizuri, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa na mkutano wa SOS hapo, nao walichagua pia hapo, na tuliona matokeo yalikuwa mazuri.
Vema sana. Na ni wewe ndio utakaye kuwa mhubiri au kuna wahubiri tofauti?
Kuna mhubiri mmoja ambaye anaitwa Rob Watch kutoka Etats-Unis d'Amerique, ndiye atakaye kuwa mhubiri siku hizo 5 za mkutano. Lakini pamoja na hiyo kuna zingine semina ambazo zimeandaliwa na wageni kutoka Marekani siku ya tarehe 5 na tarehe 6 za mwezi huu wa 8 kwenye kanisa kuu la kanisa la Witem Sepake Kasenga. Na pia hiyo hiyo siku tarehe 5 na tarehe 6 asubuhi saa 2 hadi saa 8 tunaalika vijana wote wa mji wa Uvira kuja pia kuhudhuria kwenye semina ya vijana ambao itakaohudhuriwa na watu wengi, na mwalimu naye kutoka Amerika atafundisha pia hapa. Na pia leo tulikuwa na mwingine mgeni kutoka Marekani, ndiye alikuwa mwalimu kwa kanisa hili. Yeye pia ni mmoja wa timu ya wale wahubiri ambao watatoka Marekani kuja kutangaza habari njema katika mji wa Uvira.
Vizuri sana. Nimesikia umezungumzia tu mahubiri. Je, hakuna nyimbo ambazo zitakwenda kufanyika au?
Ndiyo, nyimbo za kwaya, tunalika kwaya za mji wa Uvira, karibu kwaya 6 wataimba hapo. Tutakuwa pia na waimbaji kutoka sehemu mbalimbali kama vile Masi Masilia atakuja kuimba kwenye mkutano huo, kama vile Christophe Mwagira kutoka Tanzania naye pia atakuwa hapa kwenye mkutano huo, na kuna kundi pia lenye litahusika na animation ama kuimbisha sifa na mabudu kwenye mkutano huo. Ni kundi la waimbaji la jiji la Uvira ambao wako wanajiandaa, walifanya selection waimbaji mbalimbali wa matalente mbalimbali watakuja kwenye mkutano huo kuimba pia.
Asante sana. Tuambie ratiba ya mkutano huo utatembea namna gani?
Ratiba ya mkutano kuanzia kesho, sio kesho, siku ya tarehe 30, yani siku ya pili, kutakuwa caravan inaanza publicite kutangaza mkutano rasmi kwenye vyombo mbalimbali Na pia kwenye redio inapitikana kwenye Redio Maria, Radio RTNC na Radio Le Messager du Peuple. Hapo kabisa watu wako wanafuata moja kwa moja matangazo ya mkutano. Na mkutano unapangwa namna hii: siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya tatu, mercredi, ndio wakati mkutano utaanza rasmi, na utakuwa unafanyika kila siku kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 11, kila siku jioni kuanza saa 8:30 hadi saa 12. Watu watafunguliwa kwenye mkutano huo. Tunaalika watu wa kila aina wakuje kusikia habari njema ambayo inaleta wokovu kwa kila aaminie, na watu wapate kumpokea Yesu Kristo na utukufu murudilie Mungu. Asante.
Na kwa mwisho unaweza kuambia kipi watu ambao wanaotazama kwa mida kama na hizi kwa sababu ya Injili?
Watu wote popote wanapopatikana ulimwenguni pote na hapa jijini kwetu Uvira, tunawatangazia kwamba mkutano umeandaliwa na mkutano huo ni kwa ajili ya utukufu wake Yesu. Ndio maana tunaalika watu wote wakuje kushiriki kwenye mkutano huo, maana ni mkutano wa Injili ambao ni Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila yeyote aaminie. Najua kwamba kinachofungua ni Injili ikihubiriwa kwa uwezo wa Mungu, watu watafunguliwa kiroho na kimwili. Asante.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu.